آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, nataallam kathira, tumekuwa wenye kuumia, tumetoka katika ardhi ya Pemba, tumeacha wenzetu kule, tulienda kufanya dawa. Tunashukuru sana Wazanzibari ni wakarimu, Allah wazidishie na ashushe nuru katika mji wa Pemba. Tulikuwa tukifanya dawa kule, alhamdulillah, tumepokelewa kwa heshima katika ofisi ya Mufti. Lakini pia barakallahu fikum. Hivi sasa tumetua Zanzibar hapa Unguja na flight link, lakini muda mchache baada ya dakika 20 tutaelekea Dar es Salaam. Kwanza dua zenu insha Allah, dua zenu ili tufike salama. Lakini alhamdulillah nimejifunza jambo moja, huwa nikipata safari za gari basi huwa anamsalia kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ili nipate baraka zake na Mwenyezi Mungu anifungulie mambo yangu kupitia salatu ala nabii. Lakini pia nikiingia chombo cha maji meli, basi huwa napenda Mtume kumsalia maeneo hayo. Lakini pia nikiwa nchi kavu. Lakini mwisho kabisa pia nimemsalia Mtume dakika moja namaliza. Nimemsalia Mtume tukiwa katika anga kwa wingi, na sasa hivi tukielekea Dar es Salaam tutamsalia insha Allah. Wale tunaotafutana basi tuendelee kuja ofisi ya Ilala Buguruni Rozana. Nisharudi kutoka Pemba, na wale ambao watakuja Pemba kunitafuta tutawasiliana kwa simu insha Allah. Shukran, tuko safarini, bado hatuko na appetite nzuri ya kuzungumza, na of course pia ni asubuhi. Dua zenu, shukran, barakallahu fikum.
Kufuatilia Othman Michael Online TV kwa haya mambo tunakuletea moja kwa moja, na hizi ni shughuli mbalimbali, bado hatujajua ni kuna nini kinaenda kutokea mbele huko, mbele ya safari. Na wote ni wanafunzi wake kama nilivyokuambia. Huyu ndio ni mama yake. Basi tuungane moja kwa moja, tupo hapa Buguruni Rozana, tuungane moja kwa moja. Nikiendelea kufuatilia Sheikh Othman Online TV itakupa moja kwa moja. Karibuni sana, karibuni sana. Naam. Karibuni sana. Karibuni sana, tunaendelea. Ni tayari tumeshafika kwa Sheikh Othman Michael, na hizi ni shughuli mbalimbali walizomwekea.
Na ndio misafara ambayo tulikopo tunaisubiria. Sheikh Osman alitoka kidogo na wamemwandalia surprise yake, na hivi sasa hizi ni shughuli mbalimbali mojawapo ambazo zinaendelea, bado hatujajua ndani wamemwandalia kitu gani. Endelea kufuatilia Osman Michael Online TV kwa kila jambo utalipata kwa kila jambo. Katisha, twende ndani. Karibuni sana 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 sana, karibuni sana. Na shehe leo ndo kaingia kama hivi tunavyomuona, anaenda ndani. Hawa kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa Osman Michael Online TV, hawa ni nani? Wote ni wanafunzi wake hawa. Hawa ni wote wanafunzi wake, ambapo wakisindikizwa na mama mzazi wa Osman Michael. Na hapa ndo sehemu ambapo anafanyia kazi hapa. Na hichi ndo kituo chake online, na hichi ndicho kituo chake Sheikh Osman. Karibuni sana, endelea kufuatilia Osman Michael Online TV. Tukiwa tunakupa moja kwa moja kutoka Buguruni Rozana. Karibuni sana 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 sana. Karibuni sana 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 sana. Karibu ndani. Tunamwona Sheikh Osman anaongea na Said. Naam, ndugu mtazamaji wa Osman Michael Online TV, kama tunavyoona shughuli mbalimbali bado zinaendelea. Tunafahamu kwamba hizi siku 4-3 hizi Sheikh Osman Michael alisafiri kutoka kwenda Pemba, na sasa tupo moja kwa moja. Endelea kufuatilia Osman Michael Online TV kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali. Na haya ni matukio ya utangulizi, ina maana bado kuna matukio mengine tutaendelea kuyaona huko ndani. Basi karibu sana kameramani, karibu ndani. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka Buguruni Rozana. Karibu sana. Karibu ndani. Kama tunavyoona ndugu mjifunika naye hapo ni mkewe. Kwa hiyo hizi ni moja ya surprise ambazo wanafunzi wameandaa. Zidi kufuatilia Osman Michael Online TV kwa ajili ya kukupa matukio mbalimbali yanayoendelea. Basi karibuni sana, karibuni sana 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 sana. Na haya ndo mambo aliyowekewa Sheikh Osman Michael. Karibuni sana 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 sana. Hapo anakaribishwa. Ukiangalia hapo kuna vitumbua, chapati, maandazi. Na hii ni yeye alikopoa juu, bali ni upendo wa wafanyakazi wake na ni upendo wa wanafunzi wake. Basi nakukaribisha sana. Yote haya ni matukio ambayo yanaendelea ni kwa sababu ya Sheikh Osman Michael. Alikopo hajui, naye tutapata wasaa baadaye wa kumuuliza kama kuna kitu gani alikopo anakijua kupitia hii. Huyu anayecheza hapa ni mzee ambaye ni mzee wa kituo, na huyu anayeenda kwenye keki ni mkewe. Huyu ni mkewe. Endelea kufuatilia Osman Michael Online TV mpaka mwisho, tutaendelea kukujuza matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea. Naam. Tukiwa tunaendelea na tukio ambalo limetuleta hapa, tunamwona Sheikh Osman anakata keki kama ilivyo ada. Halikopo hajui, bado naendelea kukwambia halikopo hajui, na hii ni surprise ambayo amewekewa. Sheikh Osman Michael anaenda kula keki sasa pale. Anaenda kula keki Sheikh Osman Michael. Analishwa na mkewe. Ni tukio adhimu, ni tukio kubwa. Unaweza kusema ni mwanzo wa ndoa, lakini ndoa ilishafungwa muda sana. Ama unaweza kusema ni happy birthday, lakini sio happy birthday. Naam. Endelea kufuatilia Osman Michael Online TV. Tutakujuza kila kitu na tutakujuza kila matukio.
Ya babu mzee Saleh, ngoja tuimbe mara moja.
Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, mpe mzee Isa aimbe.
Mzee hapa,
Ya sadaka Allah, ya sadaka Allah.
tupate nyimbo moja kutoka kwa mzee.
Tume Muhammadi, Tume Muhammadi, eyala pepo kaingia ala marhaba. Oh, ya sadaka Allah, ya sadaka Allah, eyala, ya sadaka Allah. Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadi, eyala pepo kaiona. Allah ya sadaka Allah, ya Allah, ya sadaka Allah. Ya sadaka Allah, ya Allah, ya sadaka Allah. Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadi, eyala pepo kaingia.
Wakati huo Shehe anamlisha mama yake keki wakati huo, na huyu ni mama yake mzazi, so mama ambaye amemlea ni mama mzazi.
Ya sadaka Allah, ya sadaka Allah, ya Allah, ya sadaka Allah.
Mama anaenda kumlisha keki mwanae, anampongeza kwa kazi aliyofanya.
Muhammadi, Muhammadi, ya Allah, pepo kaiona.
Endelea kufuatilia Sheikh Othman Michael Online TV, tukikujuza kutokea Rozana Buguruni, matukio mbalimbali utayapata. Na huu ni utangulizi wa mwanzo na inaonyesha jinsi gani wanampenda sana shehe wao Sheikh Othman Michael.
Ya Allah, Allah. Ah, ya sadaka Allah, ya Allah, ya sadaka Allah. Ya sadaka Allah, ya Allah, ya sadaka Allah. Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadi, ya Allah, pepo kaiona. Ala marhaba.
Naam, asalamu alaykum. Tunataka kujua ni upendo gani ambao wewe upo nao na wafanyakazi wako ama wanafunzi wako mpaka wameamua kukufanyia hivi, na tunatambua kwamba ulitoka ulienda safari. Ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia?
Tusogee karibu. Kitu cha kwanza ni shukuru kwa sababu sikutarajia kwanza. Sikutarajia wala sikufikiria. Na nimetoka jirani tu hapo Zanzibari. Sijui ningeenda hija ingekuwaje. Sasa kwa mapenzi haya inaonekana tunaishi vizuri, ila mimi na kuahidini nitaongeza upendo maradufu. Njoo mke wangu Mauzaifa, njoo nikwambie kitu. Mmenisikia vizuri? Umeshafahamu vizuri? Mnajua safari za ndege sio jambo dogo. Lakini ilinifikia tu kichwani jana, nikasema nyumbani sijui naingiaje, lakini nisema wacha niingie kawaida tu kwa sababu ni asubuhi, nikaacha. Ghafla, kwa sababu hapa nimefundisha matari, nikasema bado hatujamaliza, nani atayapiga matari hayo? Nakuja pale nashangaa matari yameongozana. Yaani nilijihisi kama sijui niko peponi au wapi. Wakati nimeshuka njiani nilikuwa nikizungumza na Sheikh nani, na Sheikh Yusuf Diwani. Nikamwambia kukanyaga tu ardhi ya Dar es Salaam najihisi naenda peponi, kwa sababu nilikuwa na hamu na nyumbani kuliko mnavyoelewa. Jana nilikosa tiketi, nilichanganikiwa sana. Kwanza kufika nimefurahi, lakini kwa hichi mlichokifanya nitahakikisha kila mtu anafurahi. Lakini pia nimefurahi kuja kupokelewa na watoto. Lakini pia kwa kuhusiana na Mauzaifa nilikuwa sina wasiwasi, najua atafanya nini. Ila kitu kimoja najikaza nsilie, upendo wa mama ni mkubwa sana. Ilikuwa mamangu haamini, si unajua mimi ndo mziwanda.
Alikuwa haamini kwanza tutakutana kwa mara nyingine. Mara kwa mara mke wangu Mauzaifa anajua mara nyingi majonzi ya mama. Kila saa alikuwa akiniambia hivi, ulivyoondoka utafikiri nyumba imezimwa taa yote. Na mama alikuwa mnyonge kweli kweli. Basi kila nikipiga hatua, nikipanda na ndege namwambia mama ndo napanda sasa hivi. Nikiwa natua naambia ndo natua sasa hivi. Mwisho naambia nishashuka Julius Kambarage Nyerere. Akasema alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi nikasema mara nyingi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nimepata bahati ya kupendwa na mama, mashallah. Mama ananipenda na mimi namuonesha upendo, na ile kunipenda kwake ni dua. Kunipenda kwake ni dua, lakini na nyinyi kumbe mnanipenda namna hii sijaona. Na bahati mie naona kama nimezaliwa upya. Usiondoke, sijamaliza bado sifa zako, usiondoke. Mauzaifa ilikuwa nikimpigia video call, basi muda wote ananiangalia mara zote, yani anahisi kama sitorudi salama. Umeshafahamu vizuri. Lakini ndo nimerudi, naona vitoto vimevalishwa vizuri, vile vidonti donti hivi vimekuja kupokea. Nikamwambia Yusuf, hebu endesha gari niache mimi niende. Ila surprise kubwa, Sude kaja kunipokea airport, ndo kamaliza kabisa. Sasa nasema hivi, nimeona Zanzibar kuzuri na kutieni promise moja, jiandaeni kupanda mwewe twende Zenji. Nakushukuruni sana mpenzi wangu, nakushukuruni sana. Asanteni jamani.
Tuko pamoja Sheikh. Naam.
Lakini mzee Isa, Faizi na wengine kila saa wananipigia simu bwana. Nabii Yasina. Sasa mimi nasema kama zile soda hazijanywewa leo ndo siku yake.
Naam.
Kumsalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunakufahamu kwamba ni Mzee Isa ambaye na wewe upo katika kituo hichi hapa, ambapo na wewe tunaweza tukasema ni mndewa wa kituo hichi.
Ndio. Naam.
Je, tunataka kutambua ni upendo upi ambao Sheikh Othman anawapa, ambapo ni kitu gani ambacho nyinyi anawapa kikubwa mno mpaka mmeamua kumfanyia hivi?
Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana Sheikh Othman. Ukiondoa undugu, Sheikh Othman ni ndugu yangu, ni shehe wangu, ni ndugu yetu, ni kijana wetu. Ametufurahisha na tunampenda. Kwanza kwa tiba zake anazofanya zina uhakika, mazingira yake anakwenda na uhakika, na kila anachokifanya Sheikh Othman mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Na hatukufanya hivi kwa kusema kwamba labda tunafanya kwa upendo wa Sheikh Othman. Na alivyoondoka hapa katuaga kwa huzuni, kaenda Zanzibar katika mazingira ya kiofisi na katika mazingira ya kikazi. Lakini tunashukuru alhamdulillah, Sheikh Othman amerudi kwa upendo. Ni shehe wetu, ni ndugu yangu, ni ndugu zetu, ni ndugu yetu. Yani Sheikh Othman ana kila kitu kwetu kwa kweli. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie kila zuri, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu inshallah, na sisi wengine pia atujalie kwa hilo inshallah. Tunampenda sana Sheikh.
Basi inshallah nakushukuru sana. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia naongea kutoka kwenye TV ya Sheikh Othman Michael Online TV. Tupo pamoja na sasa tumeenda moja kwa moja kumkuta hadi mzee wetu Mzee Abubakar. Naam mzee wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahma wal baraka. Tumefurahi shekhe wetu kurudi.
Naam. Kwa surprise hii iliyotokea, ni upendo gani ambao Sheikh Othman Michael anawapa ambayo nyinyi mmemfanyia hivi?
Wallahi surprise nzuri tu, tumefurahi kumuona na kila kitu kimekuwa sawa inshallah.
Basi inshallah, shukrani sana. Wakati huo Sheikh Othman Michael anatakiwa aende akajumuike na kufanya sherehe kama hivi. Na hii kama nilivyokuambia toka mwanzo, mama anaenda kumtunza mwanae, mama anaenda kumtunza mwanae, mama anaenda kumtunza mwanae, na mke anaenda kumtunza mumewe. Na hii moja kwa moja nilivyokuambia, hii ni surprise ambayo Sheikh anaendelea kufanyiwa. Hii ni surprise ambayo Sheikh anaendelea kufanyiwa. Na yote haya alikopo hayajui. Ye muda huo alikopo kwenye safari, yote haya alikopo hayajui. Sasa Sheikh anaamua kucheza na familia yake. Sheikh anaamua kucheza, hizi zote ni familia zake, zote moja kwa moja ni familia zake. Kwa Anacheza na familia yake, na moja kwa moja tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa. Lakini basi inshallah endelea kufuatilia Othman Michael Online TV mwanzo hadi mwisho wa tukio. Karibu sana. Hizi ni zote ni shangwe, inaonyesha jinsi gani Sheikh Othman Michael ana upendo wa dhati na wafanyakazi wake na familia yake mpaka wameamua kumfanyia kitu hichi kikubwa mno. Tunashukuru sana. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana kwa kumuona, tumefurahi sana.
Naam. Sheikh Othman Michael unamzungumziaje?
Ni furaha kubwa sana ninavyoona, yani furaha kubwa mtu wa watu.
Kipindi wakati anaondoka tukuona kwamba anasindikizwa na msafara kama hivi, madufu nini, lakini siku hii ya leo amerudi, tunaona kabisa.
Ni furaha kuona kuwa amerudi. Kwa sababu tulikuwa tumemuona muda mrefu hatujamuona, wiki nzima hatujamuona. Sasa hivi ni furaha kubwa sana. Ndio maana tumempokea kwa madufu makubwa sana. Ni furaha kubwa sana, tumefurahi sana. Mashallah.
Basi inshallah